Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa Rais wa Hayatul Ulama wal Muslimina fi Tanzania Sheikh Abdallah Ndauga, kwa jina lingine Khalifa wa tarika yetu, na Mheshimiwa Sheikh Abdallah Bawazir, nimesimama mbele yenu kuleta taarifu tu fupi ya Hayatul Ulama. Hayatul Ulama ni kifupi cha Hayatul Ulama wal Muslimina fi Tanzania, na kwa Kiswahili Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, kwa Kiingereza Organization of Muslim Scholars in Tanzania. Ni taasisi ambayo imesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani na pia ni taasisi ambayo imesajiliwa RITA, na hivi sasa makao yake makuu yapo Segerea. Tuna jengo kubwa pale Segerea na ofisi zetu ziko pale na shughuli zetu nyingi tunaziendesha pale Segerea. Hayatul Ulama kama ilivyo jina lake ilianza muda mrefu sana, takriban miaka 25 iliyopita kwa jina lingine Umoja wa Walimu wa Kiislamu Tanzania, lakini tulilibadilisha hili jina katika miaka ya mwaka 1000 miaka 12 nyuma, ikawa sasa Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania. Naona mashekhe wanaanza kuhudhuria, alhamdulillah, khair hiyo. Na kazi yake kubwa kabisa kulingana na kazi ya kikatiba katika majukumu yetu ni kuleta umoja wa Waislamu katika Tanzania yetu hii na kuupigania Uislamu katika level ya maulama, na ule ufahamu sahihi wa Uislamu ndio katika malengo makuu ni kwamba kuhakikisha elimu ya tarbia inajulikana, zinapatikana familia bora, maulama wanafanya kazi zao za ufundishaji dini katika nchi hii. Hayo ni katika malengo makubwa ya Hayatul Ulama, na pia kusimamia ile misimamo sahihi ya Kiislamu. Ndio maana tunaita makongamano kama haya, na alhamdulillah karibu kila mwaka tunakuwa na makongamano kama haya, na ni juhudi za Hayatul Ulama zenyewe. Hata hili kongamano sasa hivi kwa kweli ni juhudi kubwa ya Hayatul Ulama, na tunaisikiliza sisi, lakini linarushwa pia, hata kama ni wenzetu wengine katika nchi zingine, Uingereza, Marekani, huko pia watakuwa wanasikiliza. Sio ni kwamba tunaishi hapa tu, lakini wale waliobahatika kuja hapa leo watasikiliza na wale ambao hawapo pia watasikiliza kwa sababu ni recorded. Mafanikio ya Hayatul Ulama. Hayatul Ulama tumefanikiwa sana alhamdulillah. Sasa hivi tuna takriban wanachama zaidi ya 100, na wanachama wetu sisi ni watu ambao wamemaliza masomo yao maeneo mbalimbali duniani. Tunao ambao wamemaliza Yemen, tunao ambao wamemaliza Oman, tunao ambao wamemaliza Libya, Misri, Sudan, Saudi Arabia. Alhamdulillah, Hayatul Ulama ni utambulisho wa umma wetu kwamba hatubagui. Wanachama wetu sisi ni wanachama ambao ni watu ambao wamesoma katika vyuo mbalimbali duniani vya Kiislamu, ikiwa ni Uganda, ikiwa ni Malaysia na nchi zingine, alhamdulillah. Na katika mafanikio mengine makubwa kabisa ni wanahaya ndio wanaotoa mafunzo ya dini ya Uislamu katika nchi hii. Karibu maahadi zote katika nchi hii walimu ambao wanaofundisha wengi ni wanahaya, na darasa mbalimbali za Qur'ani na fiqh ambayo katika misikiti yetu hii inafundishwa na maulama wa Hayatul Ulama. Pia katika mafanikio ya Hayatul Ulama ni kwamba bodi mbalimbali katika nchi hii za mabenki haya, zile bodi ambazo zinashauri mambo ya kifiqhi, ya fiqh al-masrafi au fiqh al-bunuki al-islamia hii, sawa, ni kutoka katika Hayatul Ulama. Alhamdulillah, ni katika jambo kubwa kabisa. Na katika hili Hayatul Ulama tuliwahi kufanya training ya maulama wetu zaidi ya 40 miaka 8 iliyopita, tukaleta wataalamu kutoka Sudan na tukawafungia mashehe muda wa siku 7 kupata elimu ya ndani kabisa katika mambo ya murabaha, ijara, musharaka, mudharaba na vitabu vyake. Alhamdulillah, mashehe wengi walikuwa hapa walihudhuria kozi hiyo, wakiwemo kina Sheikh Talibu, Sheikh Abdallah Ndauga, Sheikh Bawaziri, Sheikh Salim Barahiani na wengine na wengine wengi walihudhuria kozi ile, karibu mashehe 40. Hayo ni katika mafanikio ya Hayatul Ulama. Na mafanikio mengine makubwa kabisa Karibu wazungumzaji wote katika vyombo vya habari hivi, katika hizi TV zetu na redio zetu, ni mashehe wa Hayatul Ulama. Na pia katika magazeti, alhamdulillah, maulama wetu ni waandishi wazuri kabisa. Yuko Sheikh Zaharani hapa, Sheikh Shaban bin Musa, Sheikh Ruga, Sheikh Abdallah Bawazir na wengine ni waandishi wazuri kabisa katika magazeti yetu, kwa magazeti yetu haya kwa muda mrefu, na wengine wana kurasa nzima za fatawa kila wiki wanaandika. Alhamdulillah, Hayatul Ulama imeanzisha chuo sasa hivi karibu miaka 2, chuo cha walimu wa madrasa. Ni chuo bora kabisa cha aina yake katika nchi hii. Nikisema hivyo, wanaosoma katika chuo chetu wanalijua hilo. Yale mafunzo wanayopata ni kwamba ni mafunzo ambayo hayapatikani katika chuo kingine chochote hapa nchini. Huu sasa ni mwaka wa pili na vijana karibu wanamaliza, na wengine wengi wako hapa leo wanafuatilia muhadhara huu. Na hayo ni katika baadhi ya mafanikio ya Haya. Yako mengi kwa kweli. Na inshallah kwa wale ambao wanaijua Haya wanaelewa vizuri zaidi. Haya ina vitengo vitano. Tuna kitengo cha fatawa ambacho kinaongozwa na Sheikh Muharram Jumadoga. Tuna kitengo cha islah ambacho kinaongozwa na Sheikh Tahabane. Tuna kitengo cha da'wa kinachoongozwa na Sheikh Mbwana Urari, na pia tuna kitengo cha uwezeshaji. Tukizungumza uwezeshaji, ni uwezeshaji wa maulama wetu katika mambo ya ajira na kupata elimu mbalimbali za kisasa, na pia kitengo cha uchapishaji na utafiti, kwamba tunachapisha na pia tunafanya tafiti, japo mpaka sasa hivi ni chache tu, lakini tupo mbioni katika kukipa nguvu kitengo hichi. Mwisho kabisa katika mipango yetu, alhamdulillah, insha Allah baada ya Ramadhani hii tutaanza na chuo kingine au kozi nyingine, kozi ya makhatibu ya miezi 6 na kozi ya viongozi wa misikiti pia ya miezi 6 insha Allah. Na pia kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa kutoka Sudan, vyuo vya Sudan na vyuo vya Saudi Arabia na maeneo mengine, kwa mara ya kwanza kabisa tutaanzisha pia chuo cha Kiislamu. Kitaanza insha Allah baada ya Ramadhani, Muharram katikati. Itakuwa ni chuo kikuu cha kwanza cha Kiislamu kwa njia ya Open University. Ni kwamba watu watasoma, watachukua degree yao kwa lugha ya Kiarabu muda wa miaka 4 kama ile ya Madinatul Munawwara ile au ya kule Makka kule. Umeona, lakini watasoma hapa hapa na watafanya mitihani. Akiacha mwaka wa kwanza atapata certificate, akiacha mwaka wa pili atapata diploma yake, akiacha mwaka wa tatu atapata advanced diploma yake, akiacha baada ya miaka 4 kamili atapata degree yake insha Allah. Na tutaanza na kozi mbili. Hii majengo ni ya Albaraka, lakini walimu wote na wasimamizi wa shughuli hizi ni Hayatul Ulama. Na insha Allah mpaka sasa hivi nimepata mawasiliano kutoka Saudi Arabia na sehemu zingine asubuhi hii, na watakuja watu kwa ajili ya interview na kila kitu kwa ajili ya chuo chetu insha Allah. Itakuwa ni chuo. Lengo letu sisi wale ambao hawajafanikiwa kwenda kusoma Al-Azhar au Sudani au Saudi Arabia, basi degree zile zile watazisomea hapa hapa, lakini sisi tutaanza na degree za aina mbili, ya lughatul Arabia na Qur'an wa ulumi. Inshallah mbele huko tutakuja na sharia na sunna na sira na vitu vingine. Haya ni machache. Inshallah chuo chetu hichi ni tutaanza hicho chuo, hizo kozi za watu waliomaliza thanawi, lakini pia tutaanza na thanawi pia watu ambao wamemaliza mutawasiti. Tutaanza baada ya Ramadhani hii, yani Muharram, na hizo kozi mbili. Lakini hizi pia ni katika juhudi za Haya za muda mrefu kabisa. Kwa haya ni machache tu, ni utambulisho mfupi kabisa kuhusu Haya, na nawashukuru kwa kweli maulama wote mlioitikia mwitikio wetu huu na kuja hapa. Kwa kweli ni heshima ya Haya na kuheshimu maulama wetu, na hichi ni kikao cha ilmu, na mashallah, inshallah tutafaidika sana katika vitu ambavyo vimeandaliwa na maulama wetu kuanzia asubuhi hii mpaka jioni insha Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.